Bana, mambo vipi? Karibu sana AYO TV, na leo AYO TV tunakukutanisha na Bi Esha, lakini kuna jambo hapa pia Esha naye ametukutanisha na mtu ambaye amehusika kwenye jambo fulani hivi. Lakini pia kama unavyofahamu kwamba kama utakumbuka mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana, si ndio?
Mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwaka huu mwezi wa kwanza alipata ajali wakati akiwa njiani anaenda Tanga, na gari ambayo alipatia ajali ndo hii. Sasa hii gari ambavyo ilivyokuwa mwanzo na hii gari ambavyo iko sasa, utaweza kuona hapo tofauti wake, lakini sio hivyo. Sasa hivi pia ana chuma kipya. Ni chuma gani hicho? Tunaweza kufahamu hapa, lakini thamani na mpunga ambao amekuwa akiupata kupitia shughuli zake pamoja na mengine mengi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salama.
Salama.
Umefunga?
Yes.
Leo tumekutana na gari yako ambayo ilikuwa itamaniki kabisa, na ulitueleza kwa mmoja wa watu ambao wakabidhi karabati ni huyu master hapa.
Ndio.
Kwanza vipi ulivyoiona?
Niliona jana kwenye status, nikamwambia naomba nikuamkie kwa sababu siku zote amekuwa yuko kimya akiniambia usiwe na haraka, kila kitu kitaenda sawa, nitakusurprise. Then nikaja nikaona jana, sikulala, nikamwambia naomba asubuhi niwe hapo, na kweli leo nimekuja. Sijui namdefine vipi, sijui. Yeah.
Imechukua takriban miezi mitatu sasa, unaelekea 4.
Yes.
Na umefurahishwa na muonekano huu?
Sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea. Amechukua muda mchache na gharama ilikuwa ni kubwa sana, lakini aliweza kumanage kufanya kitu kama hiki, alafu gari imerudi kama hakukutokea kitu.
Gharama ilikuwa ni kama kiasi gani?
Ataongea yeye.
She, salama.
Salama, niambie vile.
Salama kabisa. Bana, wewe wa Tanzania wakufahamu kama nani?
E bwana, mimi kwa majina naitwa Abduli Salim, lakini Amrani Autoworks ndo jina la kazi ya.
Ndio jina la kazi. Okay.
Yeah.
Ametuambia swala la gharama unalijua wewe, hebu tudokezee kidogo.
Ni kama milioni 8 hivi za Kitanzania.
Gari nyingine mpya hiyo she.
Inategemea na thamani ya gari sasa hapo. Yeah.
Kwamba hii Crown kwamba ingekuwa inauzwa bei gani, hebu tuifahamishe.
Yaani kwa showroom au? A showroom inafika 11. Sasa it depend, unajua inategemea.
Sawa, milioni 11 mpya.
Yeah.
Leo imeharibika hivi, ailipie milioni 8 itengeneze.
Yeah.
Ni atafute tatu anunue mpya kabisa au atengeneze yake.
Inategemea na affection, lakini pia kuna kitu kinaitwa mazoea. Mtu anapokuwa ameizoea gari yake na kwenye kile ambacho kimeathirika, kwa sababu kikubwa hii ilikuwa imebondeka kama ambavyo tuliiona, na ile effect ilifika mpaka kwenye engine. Kwa hiyo ile gharama ilikuwa kubwa, kwa sababu vilishikwa na vitu vingine kama vile vya mashine mashine, ndio maana gharama ikawa imeenda far kama hivyo. Lakini upande mwingine gari ilikuwa ni mzima, kwa sababu kama sehemu za nyuma na ubavu na ubavu gari ilikuwa haijaumia kabisa.
Ilikuwa sehemu ya mbele.
Ilikuwa ni sehemu ya mbele tu. Kwa hiyo ukaona bana, kwa kiasi hichi tunaweza kufix. Alafu kwenye magari milioni 8 sio hela. Gari unaweza kuinunua milioni 10 lakini ukatengeneza milioni 17. Tunajua hiyo. Yeah, like this.
Sawa, wewe ni fundi na ni mzoefu. La kwanza Esha alivyokupigia simu amepata ajali gari yake hivyo, ulimwambia neno gani, na hata ulivyoona gharama yake ni kubwa ulimshauri kitu gani?
Before sikujua gharama yake kwa sababu niliiona kwenye picha, lakini alivyoniambia gari imepata ajali, nilimwambia usijali.
We kwanza Amrani, unakumbuka alikupigia mme wangu? Mimi nilikuwa sina nguvu.
Alinipigia mumewe of course. Yeye alikuwa anaona kama network imehama.
Mimi sina nguvu.
Kwa sababu kwa lile tukio the way ambavyo hata gari ilikuwa, hata kama angekuwa nani video. Kwanza ile kuamini kwamba katoka hajavunjika hata kidole. Allah mkubwa, lakini haikuwa kawaida. Ile ajali ilikuwa ni ajali, yani moja katika ajali gari ambazo zimekuja hapa zina ajali ya dadangu ilikuwa kwenye orodha ya gari hizo. Lakini ndio maana sisi wanasema sasa hivi wanatuita wa Japan. That's why yani kitu gari sisi hatukubali eti kiwe write off. Hata kama iko write off, sisi tunapinga, hakuna gari write off. Mimi hapa sasa hivi naongea hakuna gari write off. Hata kama wewe unahisi imebondeka yani haieleweki, wewe mimi niletee. Nikishindwa ndo itakuwa write off, lakini naamini hakuna gari write off.
Safi.
Yeah.
Huyu ni star mwigizaji mkubwa tu, umemtengenezea gari yake. Kuna watu wengine ambao ni maarufu walishawahi kuleta magari hapa.
Diomi,
DJ Diomi.
DJ Diomi, kina Omi Crazy, Shade, hilo.
Shade. Eti Esha, ulimwamini vipi kumpigia mtu mwingine ukasema uje mpigie mwamba hapa akurekebishie gari yako?
First of all, huyu nilikuwa katika mizururo yangu ya Insta, nikakutana na akaunti yake. Nikampigia simu nikamwambia, yani hii kitu ni real? Akaniambia yes. Nikaja hapa. Nilivyokuja akanionyesha baadhi ya video, nikamwambia naomba, mimi mara nyingi kwenye page yangu watu wanalipia, lakini naomba wewe nikuposti bure.
You never know, kuna watu wana uhitaji kama huu lakini hawajui solution wataitoa wapi. Kwa hiyo nikasema acha nimpe kazi moja. Brevis yangu ilikuwa ni ya blue, hii ilikuwa blue. Nikamwambia natamani kuibadilisha rangi, unataka rangi gani? Nilikuta gari ya Shamanga eh?
Ashamanga
Nikamwambia nataka rangi kama hii. Kwa hiyo from there, alafu kuna gari fulani nilikuja hapa ilikuwa ni RAV4 ina rangi kama hii geti, yani kutu RAV4 yote. Then siku ya kuja kuchukua hii nakuja kuikuta RAV4 kama imetoka yard. Ndio nikamwambia Amrani, we ni kitu kingine. Umebarikiwa kiukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amebarikiwa, alafu ni mtu ambaye hakupi kazi nusu nusu. Yaani anakuambia kabisa itachelewa, lakini nataka upate kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo trust ameshaijenga, si kwangu tu, kwa watu wengi. Nilivyopata ajali, mume wangu alivyokuja tu pale, sikumwambia chochote kwa sababu alinikuta niko pale polisi, yani akili haziko sawa. Yeye akasema tu, bwana, acha tumpigie Amrani.
Turudi milioni 8. Umeambiwa milioni 8 Esha kutengeneza, ukasema mama yangu hii milioni 8 sinaongezea milioni 2 napata hata ST hapo.
Alivyonipa hiyo bei nikamwambia naomba unishushie. Hataki kuambia alinishushia, lakini alinishushia. Na pia huwa nikamuomba kwa sababu niko kwenye matatizo makubwa, naomba nikulipe nusu nusu. Kwa hiyo akasema basi haina neno. Basi mambo ndio kama hayo. Yeah.
Sasa hivi tunasikia una gari nyingine, kwa sababu kipindi upata ajali miezi mitatu wote daima wewe star, huwezi tembea kwa miguu tena, huwezi panda bodaboda, ukachukua chombo kipya.
Jamani, kuna Uber.
Ni gari gani?
Amna, mimi nimechukua Wish. Na kwa nini Wish? Mara nyingi huwa napata tenda. Sasa ile kitendo cha kusema mimi kwanza si mzururaji Vido. You know mimi huwezi Yes, mimi huwezi nikuta sijui maklabu, manini na enjoy, sijui having fun with my friends, sijui hivyo mimi sina.
Wish ni Toyota Wish hiyo.
Mimi jikoni, kazini kwangu. Sasa nikasema kwa nini nisichukue gari ambayo itakuwa kwanza ni kama family car, then ambayo hata nikipata tenda ya watu 100, watu 50 naweza kuingiza vitu vyangu kwenye gari na mimi mwenyewe na watu wangu kusave tukaenda kufanya kazi. Kwa hiyo nikaulizia ulizia magari nikaambiwa kuna Alphard, Noah na Wish. Umeelewa? Sasa wakati napewa hizo bei mimi kuna hela nilikuwa naisubiria haikuingia. Nikamwambia kwa sababu siku zinaenda na tunakaribia Ramadhani, bora mimi nichukue kwanza nini Wish. Nilivyoenda nikaambiwa kumbe hata siti zake una uwezo wa kuzilaza ikawa iko yenyewe tu. Basi nikasema acha nianze na hiyo.
Ni bei gani umenunua?
Siwezi kuambia.
Jamani tunajua Toyota Wish eti fundi we fundi. Toyota Wish zinasimamaga kama bei gani mpaka bei gani?
17, 16.
Na Alphard uliambiwa bei gani?
Aliniambia 20, 22 mpya kabisa. Sio yeye, waliokuwa wananipa ofa ya magari.
Kwamba ilikuwa kama Safi, umetisha Amrani. Ukiambiwa umshauri dada yako hapa, kwa sababu dada yako unafahamu magari, wewe ni fundi, biashara yake kama hivi anataka gari fulani kwenye biashara na hivi. Ukiambiwa umshauri tayari ana gari mbili, apate gari moja kali nzuri ambayo mtu akimwona ni Esha amepita ule pale, utamshauri gari gani?
Ukali wa gari na uzuri wa gari inategemea na mahitaji ya mtu binafsi. Sio, umeelewa video eh? Kwa mfano dada yetu tunajua issue zake. Sasa kuliko na anapenda kuwa safe, kwa sababu kama ametengeneza chakula yeye mwenyewe katika mazingira safi, akilenga bwana, nataka wateja wangu wawe na afya lakini wapate chakula kizuri, anakipika, akimaliza anapakia kwenye gari yake. Kwa hiyo yani bado kiko mikononi mwake.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania. King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.